Kwa sasa kuna taarifa zinafahamu kuhusiana na tamthilia ya Dunia ambazo taarifa hizo huenda zikasababisha tamthilia hii iweze kuisha, yaani iweze kufika mwisho hadi hapa tulipofikia. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukisearch mara kwa mara takriban wiki nzima ukitafuta episode mpya ya tamthilia ya Dunia usiione, basi huenda ukafahamu kwamba kwa nini haijapostiwa tamthilia au kwa nini hakijapostiwa kipande ambacho kinafaa kupostiwa na kuweza kuendelea takriban zaidi ya wiki moja. Basi nikukaribisha moja kwa moja na leo nitakufahamisha ni sababu zipi ambazo zinasababisha. Kama nilivyokujuza, karibu na hii ni Bongo Movie Network ya kisehemu pekee ambao tunapata nafasi ya kuweza kufahamu juu ya zile taarifa ambazo zinakuwa ni ngumu sana kuweza kuzipata, kwa sababu hii ni Bongo Movie Network, manake ni Bongo Movie Net mtandao, manake huwa tunajaribu kutazama taarifa mpya na kuweza kuwafahamisha wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa tamthilia mbalimbali. Sasa leo tupo na tamthilia ya Dunia ambao kwa sasa ni muda mrefu sana ikiwa bado haijapostiwa. Basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha naomba uweze kunisikiliza kwa makini sana kuweza kujua ni kipi kilichojili hadi sasa. Ni muda kweli kweli tamthilia hii ikiwa bado haijapostiwa. Kwanza kabisa tukianza, tunaanzia hapa ikiwa ni takriban wiki moja. Je, sababu zipi zile za external, kwamba external ya ambazo zimesababisha tamthilia hii isiweze kupostiwa? Kwanza kabisa, kama unavyofahamu, mmiliki wa tamthilia hiyo ambaye ni Baba Asma, baada ya kuona kuna changamoto imetokea kidogo, akaona ni vyema tu aweze kujipalikiza na kuweza kuelekea huko kwao. Muda huu tunavyoongea yupo nyumbani kwao kijijini, ambapo kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii kupitia kurasa wake, kurasa mbalimbali, bila shaka utajua kabisa kwamba huyu ni kweli anachokiongea au ninachokiongea mimi ni cha ukweli kabisa, kwamba kwa sasa takriban wiki nzima huyu ambaye ni Baba Asma yupo kijijini kwao, yupo huko. Kwa hivyo kitendo cha yeye kwenda kule, basi moja kwa moja kazi lazima ziweze kustop, kwa sababu yeye ndio ambaye anatoa kila kitu kuhusiana na mambo ya kila kitu, yani ndio anaorganize kuhusiana na issue nzima ya kutoa kamera na nini, zote zipo nyumbani kwake. Kwa hivyo issue za vifaa basi zinakuwa zipo nje ya uwezo wa wengine, japokuwa mara nyingi tumekuwa tukimuona Manyanya akienda kwenye scene mbalimbali akiwa kama director, kwa sababu tunafahamu ni assistant director. Kwa hiyo tulifahamu kabisa kabisa kwamba kwa kuwa Baba Asma ameenda kule kijijini, basi Manyanya ilibidi aweze kusimama sasa kama assistant director kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa sawa, lakini kuna jambo ambalo liko nyuma ya pazia kabisa ambalo linasababisha swala hilo. Kwa hivyo muda huu tunavyoongea, Baba Asma yupo kijijini kwao huko Singida bila shaka. Sasa tunapokuja katika issue nyingine ambao sasa ni ile internal factor, ni kwamba hii inaanzia nyuma kabisa baada ya mtandao kufunguliwa takriban zaidi ya mwezi mzima uliopita. Baada ya mtandao kuweza kufunguliwa, tunafahamu kabisa kwamba kuna sintofahamu iliyotokea hususan katika upande wa waigizaji, ambapo baadhi yao walitamani kuweza kuondoka, lakini ikabidi waweze kuongea kwamba inabidi waweze kuona namna gani fulani ya kuweza kuimaliza tamthilia hii walau hata kidogo, ili kusudi kuweza kuhakikisha na mambo yatakuwa sawa. Na miongoni mwa kitu ambacho niliweza kukizungumza hapo awali, kama miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia hapa, niliweza kuzungumza kwamba baada ya makubaliano hayo basi wameweza kuafiki kwamba tamthilia hii itaweza kutamatika kwa kuanzia episode za 40 na kitu, lakini hadi hivi sasa bado hatujafikia 40 na kitu, kitu ambacho kinaonyesha wazi bado mambo yale yapo kwenye process. Kwa hivyo kwa sasa ni muda mrefu sana, zaidi ya wiki moja tamthilia ikiwa haijachezwa, hususan katika upande wa waigizaji. Tunakumbuka kabisa baadhi ya waigizaji walionyesha sintofahamu na kuonyesha wazi kwamba huenda wasiendelee kuigiza tena kutokana na namna ambavyo ikiwa ni swala zima la kimasilahi, swala la kipesa, kutokana na hali ilivyo kwa sasa, mambo ya views na nini, kutokana pia na kutokufanya kazi vizuri sana mwezi huu, basi hili sababisha kwa sababu mwezi huu uliopita pia na huu hapa, basi kazi imekuwa ni chache sana tofauti na mwanzoni. Kwa hivyo hii inapelekea wazi kwamba mambo yasiyo mazuri katika swala zima la mapato. Lakini pia kuna baadhi ya waigizaji ambao wameona ni vyema sasa hawawezi kuondoka. Sasa issue ni kwamba kuna baadhi ya waigizaji hawajaja location, kitu ambacho kilisababisha Mwamba aweze kuona na kuweza kupanga safari ya kuweza kuelekea kijijini, kitu ambacho kitasababisha sasa baadhi ya kazi zisimame kwa muda hadi hapo atakaporejea. Baada ya kurejea pia huenda mambo yakawa mengine kabisa, huenda sasa rasmi ikaigizwa kipande ambacho kitasababisha tamthilia hii iweze kuisha pale atakaporudi. Lakini kama ilivyoandaliwa hapo awali ni kwamba Tamthilia hii kufikia episode ya 140 na kitu, basi ndipo itakapotamatika. Kwa hivyo kwa sasa hizo ndizo updates ambazo zipo. Lakini je, kwa upande wako maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili? Je, tamthilia hii iweze kuisha au iweze kuwaje? Kwa sababu sasa hivi waigizaji watazamaji wengi sana wamekuwa wakiwa na hamu sana kuweza kuona ni kipi kilichojili, lakini wamekuwa hawapati kile ambacho wanastahili. Je, ni muda sahihi wa kuweza kutangazia tu waigizaji kwamba kwa sasa tumemaliza, au ni lipi ambalo kwa sasa unaona ni vyema liweze kutangazwa au waweze kuambia umma kwamba jua kile kinachoendelea? Basi dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwenye comment, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe.